On the corner.
Hii ni Cheni Online TV. Mimi jina langu ni Suma PhD, yani Suma PhD. Ni follow kwenye Instagram pale utakuwa umetisha zaidi. Na mimi nakwambia kitu kimoja. Si unajua zangu mimi nakuletea zile exclusive interview. Na leo niko na mwanadada fulani hivi, mimi namuita mtoto mzuri. Huwaga ananifurahisha sana na yale mafuta yake anayopaka. Au sio? Anakuwa anawaka vibaya sana. Hapa namzungumzia Ebitoke. So tumekuja naye kupiga na story katika On the Corner, tujue mambo matano, kama si matano basi atakuwa sita. Au sio? Mipango yake mipya na management yake mpya. Mimi nasemaje? Taifa lazima liwe na taarifa, au sio? Wewe ushawahi kujiuliza kwa nini mapenzi ya Adamu na Hawa yalidumu kwa muda mrefu? Jibu ni moja tu, kulikuwa kuna mawifi na mashemeji wakati ule, ndio maana mapenzi yao yalidumu kwa muda mrefu, au sio? Tuanze tukapiga story na Ebitoke ndani, afu tutajua vitu kadhaa kadhaa, au sio? Hey, so niko na Ebitoke hapa. Ebitoke, mambo vipi?
Poa.
Hey, umependeza wewe.
Asante.
Okay, hivi unachukua muda kama muda gani hivi kujilemba hadi kuonekana ni unapendeza kama hivi? Unachukua muda gani?
Dakika 3.
Dakika 3 tu? Okay. Na huwaga unazingatia vitu gani zaidi katika kupendeza kwako hadi uonekane unang'aa kama hivi? Umependeza wewe.
Asante. Nazingatia mafuta, wanja na lipstick.
How about color? Tukizungumzia rangi.
Rangi. Rangi yangu ya ngozi.
Yaani rangi yoyote ya nguo, yani ku make sure unamechisha kodi zile.
Napenda black. Black.
Okay, Ebitoke. Kabla ya kuwa star wewe, kabla ya kuwa star, sawa, ulipania kitu gani ukasema mimi siku nikija kuwa star hichi kitu lazima nikifanye? Ulipania kitu gani kabla ya kuwa star ukasema mimi siku nikiwa star, yani hichi kitu lazima nikifanye?
Kwanza nilipania ustaa kwanza kabla ya kitu kingine. Yeah, alafu baada ya ustaa yapo mengine ambayo yanakuja ambayo niliyokuwa napania sasa nitatimiza baada ya kuingiza maslahi ya ustaa.
Hata kimoja basi tujue, kwa sababu of course kama mimi nasema kabla ya kuwa star mimi lazima nifanye kitu fulani, labda lazima niwe mtu fulani hivi na nifanye kitu hichi lazima. Wewe unajua huja plan kitu kama hicho?
Nisha plani, lakini si vitu lazima uvionyeshe kwa matendo. Sio tu unasema sema maneno afu havionekani. Sasa hivi ni mwendo wa vitendo.
Au sio? Okay, Ebitoke, ulishai kuumizwa au kuumiza kwenye mapenzi?
Hapana.
Hujawahi kuumizwa? Kuumiza?
Pia sijawahi.
Bale, ni kweli kabisa hiyo.
Ukweli kidogo.
Okay, Ebitoke, unaamini uchawi?
Hapana, siamini uchawi.
Unaamini eh? Mara mwisho kwenda kanisani ilikuwa ni lini?
Hata kidogo.
Sema Mungu anakuona.
Ya Mungu ananiona na mimi namwamini Mungu. So nasaligi nyumbani sana sana.
Mara mwisho ilikuwa lini kwenda kanisani?
Kwa sababu nakumbuka siku za nyuma huko, kwaga nikienda kanisani hata Sister Lipadi akianza kuomba mimi nasinzia.
Okay, Ebitoke, twende kwenye business issue ambayo imetuweka hapa, sio? Bana, watu kumekuwa kuna tetesi kibao, na kama sio tetesi watu walishakuona katika media tofauti kwamba umesema umeachana na uongozi ambao ulikuwa nao awali. Hebu sitaki kuzungumzia hilo, lakini mimi nataka nijue plani zako sasa na uongozi mpya ambao umejiunga nao. Uwaga nini kitu gani ambacho Watanzania wategemee kitu gani na uongozi wako kwa ujumla, kama ukitutambulisha itakuwa sio mbaya na kuconfirm kwamba uongozi uliokuwa awali na sasa hivi kuna tofauti gani?
Tofauti upo. Tofauti upo. Kuanzia kazi na mambo mengine ambayo yanaingia ndani kwenye uongozi na mambo mengine ya tantalan tanta. Ya ninayo timu mpya naye partner wangu mwingine naigiza naye yupo hapa, angesogea hapa naye.
Au sio? Bana, kama tuna sijui tunaweza tukampata partner tupate mawili matatu ambayo ataweza si tujue. Unajua leo tuko na Ebitoke, au sio? Umeona hapa tunavyong'aa. Mimi napenda ile futa. Hapa ukitoka hapa unauzia, au sio?
Ya lazima nikuuzie.
Okay, tuko na partner hapo mzee, inakuaje baba?
Shwari kama kaa.
Kama kaa kwa majina.
Naitwa Mvietnam.
So wewe ndo una pretend kama bwana mjeshi.
Hapana, mimi ni Mvietnam by the way.
Wewe Vietnam, au sio? Kwa mabomu, yani mabomu ya nguvu mzee.
Ya kazi kazi, si unajua.
Okay, mnatuahidi kitu gani? Hebu mnatuahidi kitu gani wewe na Anastasia Ebitoke?
By the way, tunaahidi kazi nzuri sana. Yaani kutakuwa na utofauti. Kazi ambazo zilikuwa zimekifanya na sasa hivi kutakuwa na utofauti na kazi ni nzuri by the way.
Na bado haijakuwa hata moja released, tuone hata moja ya kipande ambacho bado hamjaanza kuachia kazi zenu.
Bado hatujaanza kuachia.
Okay, nirudi kwako Ebitoke. So utatuhakikishia vipi kwamba unakuwa katika ranki kama zile na uongozi wako? Hebu tuahidi kitu kimoja. Unajua hebu
Sasa link ni nini? Ongea Kiswahili.
kazi imeanza. Okay, nazungumzia zile nyanda za juu.
Zile
Itakuwa unajua ni mtu ambaye ulikuwa na damshi sana, au sio?
na damshi kivipi yani? Na damshi kivipi?
Hapo ulipo umedamshi bwana.
Sasa si ndio bado naendelea kudamshi. Mimi nawaahidi kazi nzuri. Nadhani kuna bidhaa zangu ambazo nakuja kuziachia hivi karibuni, zipo kwenye matengenezo mafuta haya ambayo unaniulizia, ambayo watu kila siku wanasema, "Hey, Ebitoke unang'aa, unapaka nini unakuwa mweupe sijui ni nini." Sasa nayazindua mafuta ambayo mimi nayatumia kabisa na hayo unayoyaona hapa ya.
Okay, inaitwaje? Tuone sample yake kama iko karibu.
Hamna sample hapa ila yako ya kwenye matengenezo. So kuanzia mwakani hivi naanza kuyatoa, nini nazindua rasmi.
Okay, unaweza ukatuambia sababu kwa ufupi mpaka ukaamua kuiacha management ya awali na ukaa na management mpya ambayo inaitwaje management yako?
Be creative.
Be creative, au sio? Unaweza kusema Kiingereza leo.
Be creative, yeah, yuko sawa.
Okay, hebu tuambie sababu hata kwa uchache, tumia hata dakika moja tujue sababu kwa sababu watu bado wanajiuliza.
Sababu ambayo nimeitoka kule. Sababu hamna sababu mbaya, ila tu ni mambo ya mikataba. Ya mkataba wangu uliisha, lakini sikuwa ready ku renew, so nikawa out ya kufanya kazi na management nyingine.
Sio kwamba kulikuwa kuna conflict hapa na pale kuchukulia na huyu na huyu.
No, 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 no. Hamna hicho hakijanitoa pale kabisa.
Au sio? Okay, neno moja kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi wapenzi wako, sio? Unawaahidi nini?
Natumia Kiingereza.
Okay, of course mimi napenda namna hiyo.
I love them so much and I promise them that I'm gonna give them what they want. You see? And I'm begging them they can go to subscribe to my YouTube channel. Channel yangu ni mpya kabisa.
Ah, hapo sasa umeharibu. Maana naona Kiingereza unatumia nguvu sana kwa. Anamsikia dira kutoka, unatumia nguvu sana kuongea Kiingereza.
Lugha ya watu hii imekuja na meli.
Okay, tuendelee.
Sawa. Kwa hiyo niendelee Kiingereza.
Wewe tu whatever.
Okay, they say that to me that Ebitoke, she's poteas, but no, she's poteas.
She's yani hapo potea media.
She has nothing to do. I mean, she the shiwaringi, something like that. She ameshoa idea, sio ameshoa bunifu tangu ametoka sema sijui amedrop na kadhalika, they say that. Lakini mimi napenda tu kuwaondoa wasiwasi mashabiki zangu. Wameona kwamba sijaachia kazi kwa muda huu, kwa hichi kipindi cha katikati, nipo kwenye maandalizi mazuri kwa sababu pia kazi zipo tayari, bado tu kuna baadhi ya vitu tunaweka sawa and then tutaanza kuachia kazi. Kuna utofauti mkubwa sana. Timu yangu tumekaa chini, tumetafuta idea zenye tofauti, tumetengeneza vitu vizuri, so tukiachia Tanzania wenyewe watapenda.
Okay, Vietnam, neno moja kwa Watanzania.
Okay, by the way, nachotaka kusema kwamba Tanzania wasubiri kitu kizuri. Unajua ukimya, ukiona watu ukimya unajua kuna kitu kinatungwa kizuri zaidi. So wawe patient, wawe na uvumilivu zaidi. Kwa kazi ni nzuri sana zinazokuja.
Okay. Ebitoke, bana, mimi na wewe tuseme tutakutana siku nyingine, au sio? Ngoja tunasubiri kazi yako. Ole wako utuangushe. Mimi nakuja nafuta mafuta yote usoni haya.
Siwezi na wanja babe, chukua jubani.
Bana, mimi niseme asante sana. Bana, mimi nitaonana siku nyingine. Mimi jina langu ni Suma PhD na nilikuwa na Ebitoke hapa. Ebitoke, hebu ambia usisahau kusubscribe katika channel yetu Cheni Online TV.
Jamani watu wa nguvu, msisahau kusubscribe kwenye channel ya Cheni TV. Uwe wa kwanza kuangalia hii interview yangu niliyofanya leo. Mambo ni moto. Interview utaikuta inawaka na mafuta kabisa imepaka.
Mambo ni hivi. Bana, tuonana siku nyingine bana. Vietnam kama kawa Ebitoke, asante sana. So tusubiri kazi nyingi nyingi kutoka katika management mpya ya Ebitoke ambayo inaonekana kudamshi zaidi, na kama ulivyosikia mafuta yake soon yatakuwa release, na mimi nitawaka, mimi ndio nitakuwa kwanza kuchukua mafuta. Sema nini? Mimi siongei sana mkaniona mbea. Kwenye kamera tulikuwa naye Tony, au sio? Mimi naye tukutane next time, ila usisahau kwamba taifa linalo taarifa.